Umafia mzito, Yanga wapindua kwa Skudu Makudubela, utambulisho wake balaa zito. Na asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani kubwa. Usiku huu ni kuhusiana na tetesi za usajili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanatarajiwa kumtangaza rasmi nyota wao watano mpya kuelekea msimu unaofuata wa 23-24. Yanga kupitia akaunti yao rasmi mtandao wa kijamii wa Instagram muda mchache uliopita waliweka taarifa ya kwamba wanatarajia kutangaza mashine yao mpya ya tano usiku huu kuelekea msimu ujao wa 23-24, ambapo nyota huyo anakuja bara mara baada ya utambulisho wa Maxi Mpiana Nzengeli ambaye alitambulishwa usiku wa jana. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans mpaka sasa wamekwisha kukamilisha na kuwatangaza mashine nne mpya, ambapo walianza kwa kumtangaza nyota ya kimataifa Mtanzania Nickson Kibabage waliomsajili kutoka klabu ya soka ya Singida Fountain Gate FC, lakini mara baada ya hapo wakamtangaza rasmi Gifti Fredi kuwa nyota wao mpya kuelekea msimu ujao wa 23-24, mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka katika kikosi cha timu ya AS Villa ya kule Uganda. Lakini mara baada ya hapo wamemtangaza Jonas Gerard Mkude, nyota ambaye amesajiliwa kutoka kwa watani zao wa jadi klabu ya soka ya Simba. Kisha usiku wa kuamkia leo siku ya Ijumaa walimtangaza rasmi nyota wao Maxi Mpiana Nzengeli majira ya saa 5 usiku wa kuamkia leo Ijumaa. Sasa kupitia akaunti yao rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, kama ambavyo nimeeleza, Young Africans wameweka wazi kwamba wanatarajia kumtangaza nyota wao watano mpya kuelekea msimu ujao, na ukiachana na nyota Yao Attohoula ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast, nyota mwingine ambaye anapewa nafasi kubwa ya kutambulishwa usiku huu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni nyota huyo kutokea ndani ya kikosi cha Marumo Gallants, Skudu Makudubela, nyota ambaye wengi wa Watanzania walimpata kumfahamu ama kumwona kwa mara ya kwanza Young Africans walipokutana na Marumo Gallants katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao mchezo ulipigwa michezo miwili hapa nyumbani Dar es Salaam na kule ugenini katika ardhi ya Afrika ya Kusini. Naam, kumradhi, ilikuwa ni katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe katika michezo ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans msimu uliopita walivaana na kikosi cha Rivers United kutokea kule nchini Nigeria, ambapo walifanikiwa kuondosha kwa ushindi wa mabao 2-0, ushindi wa mabao mawili ya ugenini na sare ya bila kufungana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini katika hatua ya nusu fainali Young Africans walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kabla ya kwenda kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa ugenini uliopigwa kule nchini Afrika ya Kusini na kufanya ushindi wa jumla uwe wa mabao 4-1. Hivyo Skudu Makudubela kwa mara ya kwanza wananchi walimpata kumwona kupitia mchezo ule wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Skudu Makudubela kwenda kutangazwa ndani ya kikosi cha Young Africans ndio habari kubwa usiku huo. Je, itakuwaje kuhusiana na usajili huo?